Kwanza kikubwa anachoweza kukifurahia ni kuweza kuandika historia mpya. Yaani katika umri wangu hii ni timu ya pili kuweza kupanda daraja. Kwa hiyo nimefurahi sana na ni kitu ambacho siwezi kukisahau tena. Yaani kwa umri wangu na kitu ambacho kimefanyika kwa kweli Mungu ndo anayejua.
Ina maana gani kwa soka la mkoa wa Mwanza?
Ni watu wajue tu kuwa mpira hasa wa nchi hii huko Mwanza, na ndio maana unaona hata wachezaji wengi kwenye karibia kila timu wote wanatoka Mwanza. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunarudisha heshima mkoa wa Mwanza na ili watu waweze kutambua kuwa kweli mpira Mwanza upo, na kusudio letu sisi ilikuwa ni kutangaza ubingwa kabla ya ligi kuisha, na hilo kweli limefanikiwa.
Bwana Mudy, kauli yako uliyozungumza hivi nyuma kwamba utapanda hapa Mwanza ilikuwa na maana gani kwanza?
Kwa sababu Mwanza mimi ni kwetu, Mwanza sio mgeni. Kwa hiyo mpira wa Mwanza na vitu vinavyofanyika Mwanza vyote navijua. Kwa hiyo kilichofanyika ni kitu sahihi. Cha msingi wana Mwanza wazidi kutupa ushirikiano.
Unamwambia nini mwanao, kwa sababu mwanao ni mshabiki mkubwa wa Pamba?
Najua imemuuma sababu natoka asubuhi yeye mwenyewe alikuwa kapania na nikamwambia bana baba unaenda uwanjani lakini natamani Pamba washinde. Nikamwambia hata mimi nilitamani hivyo, lakini mwisho wa siku niko kwenye ajira ya watu na niko kwenye kazi ya watu, lazima nihakikishe timu yangu pendwa Gwambina kwa sasa inaweza kupata ushindi.
Matokeo haya mzazi utampa vipi? Baba mzazi.
Inaumiza, lakini mwisho wa siku najua lolote linaisha. Ndio maana kuna mauti na tunapoenda kuzika watu tunasahau. Kwa hiyo hili limetokea, sasa likawa limekwisha.
Mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana.